Kwamba wamefika hapa, lakini pia tunafahamu mchango wako katika muziki wa Bongo Flava. Ali Kiba unamuona sasa kama Kongo, unamuona katika ramani?
Nikisema namuona wapi sasa hivi nitakuwa mnafiki. Ali nimeanza kumuona mbali tangia hajawa star. Na mimi ndo mtu wa kwanza kumuomba collab kufanya naye wakati yeye hamjui mtu. Kwa hiyo nilimuona mbali siku nyingi sana. Hivi anavyokifanya sasa hivi si vitu vya kushangaza sana, kwa sababu kwa uwezo wake na ukubwa wake vitu kama hivi ni vya kawaida sana. Kwa sababu ameshafanya vitu vingi vikubwa na tumevishuhudia. Kwa hiyo mpaka inafikia hivi sasa hivi ni kumwangalia, kwa sababu kuna vikubwa zaidi ya hivi ambavyo anafanya.
Uliamini nini kwa Alikiba mpaka ukaamua kuanza
Nilimuona kwa sababu si ni sauti kwanza ilinivutia na muonekano wake, nikasema kabisa kwamba huyu baada ya mimi, yani huyu atakuwa baada ya hii generation yangu, basi generation inayofuata ni ya kwangu. Yes.
Wewe ni msanii mkongwe muda mrefu. Unaweza labda kusema unamsoma mtu, ushaishi na watu wa design nyingi sana. Unamwona DC hapa Mwijaku, describe DC yako.
Mwijaku mimi namjua kwanza kabla hivi hajawa Mwijaku kama hivi watu wanavyomjua sasa hivi, amekuwa superstar. Watu wanamzungumzia, watu wanamsakama, watu wanampenda, watu unajua ni star. Kwa hiyo anapozidi, anapokwenda akili kichwani mwake sasa, yeye akitaka kuzidi ukubwa wa kibiashara kwa hapa alipokuwepo anaweza. Akitaka kuzidi ukubwa wa umaarufu wake kwa hapa alipokuwa pia anaweza.
Okay, Brother Dully, Mwijaku pia amekuwa ni mtu ambao kutoka Kasoro wasanii wa kibiashara, lakini pia kuwapongeza. Hili jambo la Mwijaku kuwatoa Kasoro na kuwapongeza kwako kama
Naam. Eh?
Hapo yenyewe tunaingia tu ameanza kuwakosoa watu tena na kuwapongeza wengine. Uongo.
Kweli, na nilikuomba uongee ukweli.
Mimi siwezi kuongea ukweli, nataka uongee mwenyewe.
Unajua tulikuwa tunabishana na ndugu yangu Swaiba, tulikuwa na bibi, kitu gani kinakufanya uwe relevant? Unajua msanii wanasema kuna msanii mkubwa, kuna msanii wa kati, afu kuna msanii wa chini. Lakini kwa jinsi alivyokaa kwenye game nilimwambia kitu gani kimekufanya muziki kuwa relevant. Mwanzo akaniambia ndugu yangu ni Mungu, lakini baadaye nilipombana nikamwambia hapana, hata wasanii wakubwa waliopotea wana Mungu. Baadaye akaniambia yupo na kijana huyu. Na akajua bwana ni mdogo wangu lakini yupo kwenye media. Baadaye akaniambia ndio yuko nyuma, wanasema kama Dully ana creative department basi huyu ndio head of creative. Nikasema ah, lakini bado kuna moja nikamwambia ambie kwa nini umeweza kwenda na wasanii wa kizazi cha sasa hivi ambacho tunaamini wakati wao Dully wakati ana hit kulikuwa hamna social media, lakini waliweza kupata umaarufu na nyimbo zao zilienda. Sasa hivi amewezaje ku take over wakati wa social media, wakati huu ambao tunaamini kizazi cha kidigitali ndio kina take over? Nikaa na msakama nikamwambia, au kuna njia ya pembeni unaingia, au kuna mlango wa nyuma kwa sangoma unaingia.
Sio kweli, sio kweli.
Baadaye akakataa, akaniambia haiwezekani, ni kujipanga, ni kufanya kazi na kujiandaa.
Sio kweli.
Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza nikuombe radhi, kuna kitu ulinitumia nimeshindwa kukifanya, lakini nikuombe radhi kama kaka yangu, kama Swaiba.
Kabisa, wewe ni wa kwangu.
Kwa hiyo niwie radhi, ila kiukweli kitu unachokifanya dunia inaona. Muziki unaonekana. Sema kitu kimoja unaniuzi, kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda kupindisha pindisha. Unaniuzi kitu kimoja, huoi. Umekuwa huoi, umri unaenda huoi. Kwa nini Dully unaniuzi? Nimeshakupiga kelele mara tatu mara nne, kwa nini huoi? Muziki unafanya vizuri, pesa unazo, maisha unayo, kila kitu unacho. Kitu gani unachokosa? Kwa nini usioe?
Basi naomba kusema hili mbele ya waandishi. Insha Allah kabla mwaka haujapinduka naenda kuoa.
Asante. Na hii kuniheshimisha mimi, na hii kaniheshimisha mimi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu nichukue nafasi hii kwanza niwatangazie, si wasanii si wa Tanzania, tuweke heshima kwa Dully. Leo tumekusanyika hapa watu maarufu wote. Kama Dully asingofungua sikio lake na jicho lake enzi hizo na kufanya kolabo na King Alikiba, leo pengine Alikiba angekuja, lakini pengine angechelewa. Wanasema kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana mkono wa bahati. Pengine mkono wa Dully ulikuwa mkubwa ukamfanya leo King tunamkuta hapa. Kwa hiyo naomba kama ikimpendeza, kama ikiwapendeza, serikali ikiwapendeza, lakini pia viongozi wakubwa ikiwapendeza, basi tutafute moment of silence. Moment of silence kwa Dully.
Muziki ulikuwa unaweza kukaa kwa sababu wanamuziki walikuwa wachache na muziki ulikuwa unapigwa wimbo mzima dakika 6, wimbo mzima unapigwa. Sasa hivi huwezi kupiga wimbo namna hiyo. Utapiga wimbo Tu na chorus. Tena unaweza kupiga tu verse, DJ akapandishia zero, akapandishia wimbo mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kwanza ndio muziki unafanyika vizuri, nasema napenda kusema ukweli. Sasa hivi ndio muziki unaimbwa vizuri kuanzia mashairi. Sio kama zamani kulikuwa hakuna, kulikuwepo. Kulikuwa kuna watu wanaandika mashairi mazuri, wakina Jmo, wakina Mwana FA, kina mimi nani. Lakini sasa hivi wamekuwa kina Jmo wapo, kina Dully Sykes wapo, kina Mwana FA wapo, wamekuwa wengi wengi. Yaani sisi kama tulipita kama ni kutengeneza barabara, basi wamepita. Ni vipi, hebu nifahamishe. Sisi tumechonga.
Wamechonga kama kuchonga barabara, mmechonga barabara, vijana wanapita.
Tumechonga basi vijana sasa vijana wamekuwa wengi kwa sababu barabara ni rami. Kwa hiyo hii inapita magari mengi sana. Kwa hiyo nyinyi mnapoona kwamba mziki unakuwa au hit ni kwa sababu mziki kila mwezi unatoka mpya.